Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Wananchi wa kijiji cha Lwanyo, kata ya Igurusi, wilaya Mbarali, mkoani Mbeya, wameiomba serikali na jeshi la polisi mkoani Mbeya kukomesha wezi wa ng'ombe ambao huwachinja na kusafirisha nyama kuiuza jijini Mbeya. Ombi hilo limetolewa na wananchi hao baada ya ng'ombe wa Sambo Mwaikambo kuibiwa na mtuhumiwa kukamatwa akisafirisha nyama kwenye bajaji.
Jina anaitwa James Richard Kasukwa. Natukia mimi ni mkazi wa Lwanyo, kijiji cha Lwanyo. Natokea Lwanyo. Sisi hapa kero yetu kubwa ni kwa ajili ya hao waizi wa ng'ombe ambao wanatuibia kila siku. Maana hii kwetu imekuwa ni kama kero. Unaona? Sababu kila siku tu tunapokuwa tunaamka tunakutana na majanga ya ng'ombe. Mara si tumeibiwa ng'ombe, ndo kama hivi tukija huku tunakuta wamechinja vichwa, wameviacha, wametuachia na utumbo. Sisi kama wafugaji tuna kilio hicho kwamba tunakuja, bora hata tungekuwa hatuoni hata vitu vyenyewe. Tunakuja tunaviona tu vichwa, tunaona tu wameacha na mautumbo, labda unakuta ng'ombe alikuwa na mimba. Yaani ana mimba inakaribia kabisa na kuzaa. Unakuta ng'ombe amemchukua ng'ombe kwa sababu ana mwili mzuri na nini, kutokana na mimba yake wanambeba, wanamuua, wanamchinja hapo, wanaacha tu na nili. Wanaacha kama hivi, wanatuachia mautumbo, wanatuachia labda na vitoto. Unakuta kitoto tu amekiacha hapo. Unakuta kwa wakati mmoja, yani kwa pamoja tu unakuta ng'ombe labda ulikuwa ndio hivyo wewe, labda akizaa, akishazaa pale labda upate hata kidogo angalau hata maziwa. Watoto labda kama sio labda tunatoka mashambani, labda tunatoka unakuta labda tumetoka labda unakuta watoto wametoka mashuleni, labda wakikuta labda atakuta hata maziwa na nini, ndio vitu kama hivyo, labda tunasomeshwa kupitia hizo hizo ng'ombe. Hasa ng'ombe ndo kama hivi hapa, sisi tunavyolalamika ndo kama hivi, sisi tunalalamika kama hivi tumepeleka labda tumepeleka kituoni kesi, kwa sababu hii hapa imekuwa ni kama bahati, hii ng'ombe imechinjwa saizi hapa amekamatwa mwizi, lakini kwenyewe kuna kukamata mwizi kwa sababu viongozi wao wenyewe sijui kuanzia diwani, kuanzia wao wote hao madiwani pamoja na nanili na afisa mtendaji wote walikuwa wanasema kwa na wakuu wa kituo mpaka wenyewe maafande wenyewe tulikuwa tukubaliana kabisa kwamba bwana tutaweka ushirikiano, tutaweka umoja kwamba tutasaidiwa. Kwa hiyo tulikuwa na sisi tukawa tuna moyo kwamba bwana tutasaidiwa kweli. Lakini tumekamata mwizi hapa sasa imekuwa ni kama chenga. Leo kama ni siku ya tano. Wamekaa naye ndani wanasema kwa wanamuoji, afu na penyewe pale ni kituoni. Yaani sio kwamba yupo sehemu, yani sehemu kwamba sahihi kusema kwamba eti sio kukaa na kumhojiwa. Anahojiwa karibu kama siku ngapi, ile leo siku ya tano. Hapo hatujapata majibu yote kwa sababu wanasema kwamba tunaendelea kumhoji katika kusema kwamba tunaendelea kumhoji ndio kama hivyo hatuoni kitu chochote, kwamba wanasema anataja watu wengi. Kwa hiyo bado tena tunaendelea kumhoji. Sasa hao watu wengi, mbona kati ya watu wengi wenyewe wametajwa, mbona hajakamatwa hata mmoja? Hata kusema kwamba hata mmoja bana katika wale wote wenyewe anawataja hao watu, ndio maana huyu mtu tunabaki naye tumemkamata mmoja hapo, mwingine huyu hapa. Hakuna kitu kama hicho hapo. Ambao kwanza wao wenyewe ukicheka kabisa hawajamkamata wao wenyewe mwizi. Wamekamata kutoka kwenye kituo cha Inyala. Ndio kwenye kule wamekamata. Wale kule na wenyewe ilikuwa wangekuwa wanapokea ongo. Yule bahati nzuri naye mtu wa Mungu naye alikuwa amekataa ongo. Kwa sababu alikuwa anataka kuongwa kwamba bwana tunaomba bwana tusaidie bwana mimi uniachie. Akawa amesema mimi mwenyewe nimewahi kuibiwa ng'ombe na mwenyewe nina kilio cha ng'ombe. Nafahamu uchungu wa ng'ombe. Kwa hiyo wewe mimi siwezi nikakubaliana na wewe kukuacha. Kwa hiyo mimi lazima nikukamate tu nikutie mbaroni. Na ni kweli yule akamkamata akamweka selo na akaenda kuonesha na sehemu. Akaenda kuonesha na sehemu ambazo wanapelekaga ng'ombe. Lakini imekuja kuhamishiwa kwenye kituo chetu hichi hapa, kwa sababu hichi hapa kituo chetu ndio chenyewe hichi hapa kwenye tukio ndo kwenye limetokewa. Sasa ndo kama limekuja kuletwa huku, afu tena halina nani, halina msaada wowote. Wamekuwa tu wanatupiga chenga za mwili.
Rais, najua Mheshimiwa Rais anapenda sana amani, anachukia sana rushwa. Afu wasipende kumnyanyasa rais, wasipende kumtangaza kwa mabaya rais. Rais wetu ni mpenda amani, anapenda amani na ndio maana mpaka leo hii tunamuombea. Kwa hiyo tunaomba tu hata hili swala, hata kama alisikia popote pale alipo Mheshimiwa Rais, tunaomba alitendee kazi. Hili swala si kama sisi wafugaji tunaumia, tunashindwa kuishi kwa amani, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo sisi vinatupa nguvu sisi za kuishi hivi leo hii mpaka mnatuona tunavaa hivi. Maana nashukuru tu.
Anaitwa Boniface Jackson Mlawisi, ni mkazi wa kijiji cha Rwanyo, pia kata ya Igurusi, wilaya ya Mbarali. Mheshimiwa, sisi kama wafugaji wa kata ya Igurusi pamoja na kijiji cha Rwanyo tumeibiwa ng'ombe nyingi sana. Hii ni ng'ombe ya 9 zinachinjwa kwa kuhalalishwa. Pia tumezunguka, tumeenda polisi, tumetoka polisi tumeenda mahakamani, mahakamani wanatusumbua. Tumefika mahakamani wanasema tutoe hela, tukaambia sisi hela hatuna, maana hela zenyewe tulizo kutoka Inyala tulikopa tu hela ili ng'ombe yetu ije hapa na nyama na mtuhumiwa. Cha ajabu, mtuhumiwa tupeleka nyama pale, mtuhumiwa walimwacha polisi. Tunawahoji wanasema mtuhumiwa tunaenda kumpeleleza. Tukaanza kusema sasa hii shida tunapata shida kwa sababu mtuhumiwa yuko polisi, sisi tunaambia tulete nyama huko, mbona ni shida? Baadaye tukajiongeza tukaenda kwa diwani. Diwani akasema nendeni kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata akasema mbona mmekuja mmeandamana? Tukamwambia hapana, tujaandamana, tunataka haki yetu. Mkuu wa mkoa ajue, mkuu wa wilaya ajue, ikiwezekana mpaka rais wetu ajue, kwa sababu tunaona tunanyanyaswa. Ng'ombe 9 zinachinjwa huku kwetu kijiji cha Rwanyo.
Sambo Mwaikambo anaelezea namna ng'ombe wake alivyoibiwa.
Mimi naitwa Sambo Mwaikambo, mkazi wa kijiji cha Rwanyo, kata Igurusi. Ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Mimi nimetoka ndani saa 11 ili nikafunge kambaku niende shambani. Nakuta kambaku imefunguliwa hapa. Nilifungia mpira huu hapa mtangazaji. Huu hapa. Baada ya kupiga ngolo kwa wenzangu majirani nini, tukaanza kutafuta. Tumetafuta, tumefuata nyayo, tumeikuta kama mita 300. Tumekikuta kichwa na utumbo. Karudi tukashauriana na wenzangu, wakasema twende tukatoe ripoti polisi. Polisi tukaandikisha jalada. Wakasema basi mnamwisi nani? Tukasema hakuna mtu tunayemwisi ila ng'ombe imeibiwa. Wakasema ilikuwa na rangi gani? Nikasema ni weupe na wekundu. Wakanipigia simu polisi wa Igurusi kwamba nenda kaangalia nyama iko polisi Inyala. Tukabebana na wenzangu tukaenda pale, tukaikuta iko kwenye bajaji ni yenyewe. Wakasema mwizi wenu mnamtambua, tuwaonyeshe. Tukasema tuonyeshe, sisi hatumtambui. Kwenda pale ni mgeni, sura ngeni kabisa. Akasema sasa nyinyi mna askari wa kwenu yuko wapi? Tukasema hivi wametutuma tu kwamba tuje tuangalie nyama. Tunakuta ile ng'ombe imegawa vipande viwili, haijachunwa, ina ngozi vile vile na rangi ile ile. Ilibidi nipige mimi simu polisi Igurusi kwamba bana ng'ombe ni yenyewe. Akasema tunafanyeje? Nikasema basi naomba usafiri. Baada ya muda nikagundua usafiri, akasema usafiri wa kujitegemea au tuchangie mafuta. Ilibidi nikae na mkuu wa kituo wa Inyala kumuomba kwamba bana tunaomba gari kwa sababu gari lipo kubwa. Akasema bana mimi nitawasaidia ila changeni mafuta, gari ipo ila changeni hela mafuta. Baada hapo tukawa tunazungushwa, bwana huyu mtuhumiwa vipi? Na maana ana majirani ambao kweli alikuwa nao hapa. Yule ni mgeni, anatambueje mazizi ya hapa petu hapa? Wakasema sisi hiyo kazi tuachieni. Basi tumekwenda toka tarehe 1 leo ndo toka tarehe 21 leo ndo wananipigia simu kwamba wamemsafirisha jana jioni, kwa sababu jana nimeenda kumwangalia alikuwepo. Na mkuu wa kituo akasema bwana, hata hivi alikuja mke wake kuja kumdhamini, hii kesi sio ya kudhaminiwa. Mpaka sasa tunaomba jeshi la polisi Igurusi, tunaomba msaada litusaidie. Sisi ni wanyonge bado, hao waizi wana nguvu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafugaji kijiji cha Rwanyo, Richard Kasyupa, amesema tukio hilo ni la 9 kutokea kijijini hapo.
Ni Richard Kasiopa wa Kasiopa, ni mwenyekiti wa wafugaji Rwanyo kata ya Igurusi. Ni kwamba tarehe 21 mwezi huu tuliibiwa ng'ombe kwa jirani yangu Sambo hapa Mwikambo.
Baadaye tukayakuta maeneo jirani. Lakini wakati huo huo uongozi wetu wa kata mwezi wa kwanza ulituita, akiwepo diwani, mtendaji kata pamoja na mkuu wa kituo cha Igurusi, kwamba jamani, tumeona hili tatizo ni kubwa, tuombeni nyinyi wafugaji mtuletee maoni kwamba sisi hapa ng'ombe tunaibiwa, karibu ng'ombe 12 zimepotea hapa za kuchinjwa, zinapelekwa nyama Mbeya na vibajaji na bodaboda. Kwa hiyo akatuambia kwamba ina maana kwamba kuanzia sasa hivi polisi wa Igurusi akasema kuanzia sasa hivi, Mwaipopo anasema kwamba kuanzia sasa hivi ina maana kuanzia bodaboda, bajaji kuanzia saa 11 ndio kutoka, kuanzia usiku ni marufuku zisogee kabisa kabisa, yani tunakamata tutakuwa kwenye patrol kali. Lakini cha kushangaza kwamba ng'ombe baada ya kuchomolewa kwa jirani yangu hapa, wale wale ambao walikuwa wanasema tunapiga doria usiku kucha, bodaboda na bajaji zitembee usiku, tunakuta tena tunaambia ng'ombe imekamatwa Inyala na askari wa doria Inyala saa 9 usiku. Sasa tunashangaa kituo cha Igurusi kinafanya kazi gani? Wakati walituita kabisa wafugaji kwamba tutengeneze ushirikiano wa pamoja, tutengeneze doria ya kufa mtu, kwa sababu hili ni kundi ni kubwa sana la kuwaibia wafugaji mifugo. Kwa hiyo tunashangaa kwamba kwa nini sasa watu wa Inyala katika patrol yao kamata hii ng'ombe na kusema jamani, hii ng'ombe mnalalamika huko, tumeikamata saa 9 usiku huku. Wale walikuwa hawana vielelezo waliokuwa wamebeba nyama kwenye guta ambayo ni bajaji. Kwa hiyo mje tuangalie, tukakuta ndio yenyewe ndio ikarudishwa hapa. Sasa sisi kama wafugaji wa Rwanyo kata Igurusi bado tunasikitika kwa serikali kwamba kilio chetu tukipeleke kwa Mheshimiwa Magufuli kwamba sisi tu wafugaji tunaumia na wezi, na wezi hawa sio kwamba nafikiri wana majirani, kwa sababu wametoka Ubaruku, wengine Madibira, wanakuja kutuvamia hapa kutuibia mifugo. Kweli tutaishi kweli?
Aidha, mwenyekiti wa kitongoji Erasto Mwakyosi amesema kumekuwa na urasimu katika kituo cha polisi Igurusi licha ya mtuhumiwa kukutwa na kielelezo.
Erasto Edison Mwakyosi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Jangwani A. Mwizi wenu tumemkamata na kidhibiti anacho na bajaji tumeikamata. Basi kwa bahati mbaya polisi wa Igurusi walikuwa hawana usafiri. Wakasema sisi hatuna usafiri wa kusafirisha hiyo ng'ombe pamoja na huyo mwizi. Lakini bahati nzuri hawa polisi wa Nyala wakatoa msaada, wakatutolea gari, tukachangia mafuta, tukaibeba hiyo bajaji pamoja na kidhibiti pamoja na mtuhumiwa. Basi wakatupa askari wawili eskota, tukampeleka mpaka kituo cha polisi cha Igurusi. Wakampokea, wakamweka selo, baadaye wakasema rudini nyumbani mje kesho. Basi tukarudi na ile nyama mpaka nyumbani. Bahati nzuri tukashauriana pale, yule mwizi tukampiga picha pamoja na kile kidhibiti. Baadaye asubuhi tukawa tunapigiwa simu na mkuu wa kituo kwamba hiyo nyama muirudishe iende mahakamani, hakimu akathibitishe. Tulivyofika pale kituoni wakatusindikiza na askari mmoja, tukafika mahakamani, mheshimiwa akasaini saini pale, basi akasema mrudi na nyama. Wakati huo huo wale maafande wale wanakaa mahakamani pamoja na makarani wakaanza kuzuia ile nyama. Kwa kweli tulibaki tunasikitika, tukaonekana basi hatuna haki. Wanasema mpaka mtoe 20,000 ndio mchukue nyama. Tukasema sasa mbona tunazidi kuingiliwa sana? Haki yetu iko wapi? Tukajaribu kumpigia diwani, tukampigia simu wakati huo, lakini kwa bahati mbaya diwani alikuwa amesafiri kidogo. Akatunganisha na mwenye mtendaji wa kata, lakini msaada pale hukutoka. Tukaona naye yuko busy, alikuwa na shughuli zingine, swala letu alikuwa hajazingatia. Basi tukarudi tena kituoni, tukamwita mkuu wa kituo cha Igurusi atusaidie, akawapigia simu wale migambo wa mahakamani, akasema wacheni hao nyama wakauze isije ikaharibika. Kwa kweli tulivyofika pale tena wakatuzuilia, wanasema mpaka mtoe hela. Basi sisi hasira zikatubana kwamba basi hatuna msaada, hatuna haki. Tukaamua kuiacha ile nyama tukaondoka. Baadaye ilipofika saa 10 kasoro wakatupigia simu, njooni mchukue nyama yenu. Kufika pale tukakuta nyama imeshaharibika, imeoza. Basi tukaamua kuichukua na kwenda kuizika. Kwa hiyo ni hasara juu ya hasara. Sasa sijui haki iko wapi.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Ulrich Matei, amekiri kwa njia ya simu kutokea kwa tukio hilo la wizi wa ng'ombe.
Sema kwamba tukio la wizi wa mifugo umetokea Mbeya, na sisi Mbeya tunasema uhalifu wetu ukubali, tunaukabili na tunapambana nao. Na kimsingi niseme tu watuhumiwa wote tumeshawakamata, tunaweza kuwakamata. Tuwaombe tu wakazi wa Mbeya kwamba ikitokea mazingira kama haya, endelea kutupa taarifa kama kuna mara tumetokea au watu wote watatiwa mbaroni, wakikamata watapeleka mahakamani.
Na kumekuwa na tabia ya baadhi ya wananchi au wafanyabiashara kupokea nyama hizi ambazo zimechinjwa kienyeji na kuziuza katika biashara zao, na hii ni hatari. Labda una wito gani kama kamanda?
Hao waache kabisa mchezo huu, hatutaki kabisa, serikali haiwezi kubali ujinga huu. Hawa wanaofanya biashara wachanae hasa wanaofanya yake, tutawashughulikia, tutatimiza wajibu wetu kama watapeleka mahakamani.
Kukithiri kwa wizi wa mifugo katika kijiji cha Lwanyo kunadhoofisha nguvu kazi, kwani baadhi huitumia mifugo kulima na wengine kusafirishia mazao yao. Kutoka hapa kijiji cha Lwanyo, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.